Wa tamasha hili kubwa ambalo tunategemea kulifanya tarehe 3 mwezi wa 4, Jumamosi, ambayo ni mkesha wa kuamkia Jumapili ya Pasaka. Tutafanya katika viwanja vya Breakpoint au kijiji cha Makumbusho. Tuliona, tumekaa, tumefikiria kwa nini tufanye tamasha hili ambalo linakwenda kwa jina kama mnavyoona hapo juu, Tanzania Music Legends Concert. Hii ni concert ambayo tunataka kuifanya, ni concert kubwa. Ni concert kubwa ambayo itafanyika kwa mara ya kwanza hapa Tanzania, na hii tunataka tuifanye kila mwaka kwa ukubwa wake na mapana yake. Kwa hiyo hili ni tamasha ambalo litakuwa la kwanza, tutatoa awadi kwa wanamuziki ambao wamefanya kazi kubwa sana hapa nchini, lakini watu wamesahaulika, au kama sio kusahaulika, utakuta vijana wadogo, hata hawa watu wa media hapa, wengine wenye umri mdogo kati ya 30 kushuka chini, wanakuwa hawaelewi kwa mapana kwa wamefanya nini. Kwa hiyo sisi tunasema ni tamasha la wanamuziki waliotukuka. Kwa hiyo tulipokuwa tunatafuta hili jina kupitia Baraza la Sanaa la Taifa, watuambia hili tamasha pia kwa Kiswahili liitwe Tamasha la Wasanii Waliotukuka Tanzania. Hili ndio neno fasaha la Kiswahili ambalo litaambatana na albamu ya 14 ya bendi ya Twanga Pepeta ambaye mkurugenzi yuko hapa, Luiza Mbutu, atatueleza nini wanategemea kufanya kwenye tamasha hilo na nini watakuwa wametuandalia. Kwa hiyo mimi niwaombe tu wanahabari kwamba mtuunge mkono na hao wenzetu hapa Tukuyu, kama mnavyoona nimeandika hapa hata kwenye kikombe hii Majinja Logistic wamejitolea kudhamini dance. Kwa tuombe na makampuni mengine, tuwaombe wanahabari, msituache nyuma, mtushike mikono. Na hao vile vile ni vijana, kuna vijana wadogo wako hapa Luiza ambao na wenyewe walikuwa wanafanya Bongo Flava lakini wanafanya dance. Kwa hiyo msiegamie upande mmoja, tuwe pamoja. Na tunataka tufanye kazi badala ya lawama. Sisi tunataka tufanye kazi, dance irudi na watu isikike kila sehemu ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Kitu kikubwa ambacho kimetukutanisha siku ya leo, kama alivyotangulia kusema mama, ni kwamba tunakwenda kuzindua albamu yetu mpya ambayo tutaizindua tarehe 3 ya mwezi wa 4, ukumbi kama alivyosema mama hapo ni Makumbusho. Lakini kubwa zaidi ni kwamba sisi kama wanamuziki wa Twanga Pepeta, na ndio maana tunaitwa hiki ni kisima cha burudani, ni bendi ambayo iko miaka mingi, lakini ni bendi ambayo tukiangalia umri wa wanamuziki, wako wanamuziki wa level zote. Na hiyo ndio inayosababisha Twanga Pepeta tunakuwa tuko vizuri siku zote, kwa sababu ukiangalia utaona kuna wale wanamuziki ambao walikuwa ni wakubwa kiumri, wakubwa kikazi, alafu kuna wale wa umri wa kati, lakini pia lazima huwa tunawaandaa wanamuziki wale wadogo ili waweze kukulia huu muziki wa dance. Lakini pia kuweza kuonyesha jamii ya Watanzania ambao wanaangalia kazi za sanaa kwamba kumbe inawezekana hata mtu kijana akawa na age ndogo lakini akafanya muziki wa dance. Kwa sababu kwenye mindset ya vijana wengi wanachukulia kama muziki wa dance ni muziki ambao ni watu ambao watu wazima sana na vitu kama hivyo. Kwa sisi tunawaprovia kwamba haiko hivyo. Sisi kama Twanga huwa tuna kawaida ya kuzalisha vipaji. Utakumbuka hata kina Chazibaba waliingia kwenye bendi wakiwa wadogo, kina Luiza tuliingia kwenye bendi tukiwa wadogo, lakini tuliokuta wakubwa ambao walikuwa wametuzidi umri, walitupokea na maisha yakaenda. Luiza nimeweza kufanya jumla ya albamu zote hizo kwa sababu nimekaa mfululizo, sijawahi kuhama ndani ya Twanga Pepeta. Kwa hiyo nayoyaongea ni kwamba niliyapitia katika kipindi hicho cha up and down ya maisha ya muziki. Na kama nilivyosema mama, sio kipindi cha kulaumiana, na wala tusiishi kwa kulaumiana, ile tuishi kwamba yaliyopita yamepita, tunafungua ukurasa mpya, maisha mengine mapya yaweze kuendelea mbele.